Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaenda kuangalia video fupi ambayo itaenda kuonyesha yale mambo ambayo tangu ulivyoruhusu tume hii ianze kazi yamefanyika. Na kama ambavyo katibu mkuu alisema, tunaamini katika kuishi smart wizara. Kwa hiyo tumeandaa taarifa hii katika mfumo wa kidijitali ili iweze kueleweka vizuri na kufahamika vizuri. Naomba tafadhali video ianze kuchezwa.
Taarifa binafsi zinapaswa kulindwa ili kila mmoja awe na uhuru wa faragha. Tanzania ni mwanachama wa jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa. Kwa kuwa suala la mitandao halina mipaka, nchi wanachama wa jumuiya hizo zimekubaliana kutunga sheria ya mitandao ambazo zinapaswa kuzingatia misingi fulani hivi, na kati ya sheria hizo mojawapo ni sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Moja ni Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa na mwongozo wa usalama wa mtandao wa mwaka 2008. Ya pili ni Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC, hii ina sheria ya mfumo wa usalama mtandao za mwaka 2012.
Ulinzi na usalama wa raia ni kazi ya msingi ya kila serikali duniani. Kwa minajili hiyo, nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake, usimamizi wake na maelekezo yake ya kuhakikisha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi hapa nchini inatungwa. Hapo hapo nataka kulipongeza Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitunga sheria hii. Baada ya utunzi wa sheria hii, sasa taasisi ambayo itasimamia sheria hii iko tayari, nayo ni Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka bayana kulindwa kwa taarifa binafsi za watu au kulindwa kwa haki za binadamu. Lakini miongoni mwa haki za binadamu ni kulindwa kwa haki ya faragha. Kwa mujibu wa ibara ya 16(1) ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafasi yake, maisha yake binafsi na familia yake. Leo tunapozindua tume hii, tume itambue kwamba ina kazi nzito sana, na hii ni tume muhimu sana kwa maisha yetu ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Mifumo iliyotajwa pale na waziri, mifumo inafika 5 au 6, mnakwenda kuimonita na kuisimamia. Na mifumo yote haya yanakwenda, inaweza ikatumika kiuchumi, ikakuza uchumi wa kidigitali, kisiasa, wanaotaka mamlaka wakatumia hiyo mifumo kisiasa, wakawasema wengine, wakapenya, lakini pia kijamii. Kwa hiyo usalama wetu kiuchumi, kisiasa, kijamii uko mikononi kwenu. Mwenyekiti wa tume, lakini pia mkurugenzi mkuu wa tume na wajumbe na wafanyakazi wa tume, maisha yetu yako mikononi kwenu. Heshima zetu ziko mikononi kwenu. Nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ihakikishe taasisi zote za umma na binafsi zinapaswa kusajiliwa, zinasajiliwa na kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla au ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Taasisi nyingi kama sio zote ziwe tayari zimesajiliwa. Lakini la pili, taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zihakikishe zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na naitaka tume kutoa elimu kusisitiza wajibu wa taasisi hizo. Tatu, maafisa wa tume, data protection officers na tume, mna kazi kubwa ya kufanya. Nataka muifanye kwa weledi na ubora zaidi. Ninyi ni wadhibiti, lakini zaidi ninyi ni wawezeshaji. Nendeni mkafanye uwezeshaji ili watoa huduma mbalimbali waridhike na utunzaji wa haki binafsi nchini. Na ili azma na jitihada hizi ziweze kubainishwa au ziweze kufikiwa, Zile jitihada zilizofanywa kwa muda mrefu, wizara pamoja na taasisi nyingine, tume mkazifanye zitimie. Lakini pia jambo la nne kwa Mheshimiwa Waziri, hii ni taasisi mpya na jukumu jipya kwa wizara yako. Kwa upande wa sera, hakikisheni mnafuatilia kwa karibu kazi za tume. Fuatilieni kwa karibu ili malalamiko yanayoibuliwa yashughulikiwe kwa haki. Tapenda wizara iniletee taarifa ya utekelezaji tuseme mara mbili kwa mwaka. Kwa nataka kuambia mara nne kwa mwaka kila robo, lakini itakuwa haraka sana. Mara mbili kwa mwaka ili tujue mwenendo tunakwenda vipi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena sana kwa hatua hii tuliofikia. Matumaini yetu ni makubwa kwenu. Tunaiangalia tume mnakwenda kufanya nini, lakini tunamwangalia waziri, yale mambo uliosema pale, tume hii itafanya, tume hii itatoa, mifumo hii itatuonesha, tunaisubiri kwa hamu. Nadhani ndani ya mwaka mmoja tuanze kuona result hizo ambazo umeweza kutuambia. Lakini nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunipa heshima ya kushiriki tukio hili, na sasa nipo tayari kuzindua mfumo huu.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Nitakuelekeza Mheshimiwa Rais, tutaomba utaweka kiganja chako, lakini uniruhusu nitakuhesabia ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu mkono wako ndio utatuwezesha sisi kuweza kutekeleza hiyo azma. Naomba sasa uweke mkono wako, utakuwa scanned. Ukiwa scanned, tukio litatokea hapa ambalo sasa utakuwa umezindua mifumo. Naomba ni hesabu kuanzia 3. Yes, mkono wako utauweka tu hapa. 1, 2, 3. Unakuwa scanned pale. Tayari kufuli imefunguka, unaweza kuachia mheshimiwa. Yeah. Asante.